المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka, alhamdulillah, tunaingiwa na mwaka mpya wa Kiislamu 1448. Lazimna ahya. Hii ni neema kubwa, bila kupeleka application yoyote kwa Allah, bila kupeleka maombi, tumejikuta tunapumua. Isimpitikia hata mmoja wetu akaona ni uhodari wake kubaki, ni matakwa yake, ajue hii ni taufiki yake Allah. Na ukishajua hii ni taufiki yake, ni wajibu kumshukuru, na ukimshukuru naye atakuongezea, na binadamu ana sifa ya kupenda kuongezewa. Ni vizuri misikitini mwetu sasa tufanye dua kuwakumbuka wazee, kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Ni vizuri tusherekee tutakavyoweza, tuadhimishe tutakavyoweza, ili kuweka historia katika vizazi vyetu kwamba na sisi tuna kalenda yetu ya Uislamu. Lakini pamoja na yote, walinakhudhahu ibra, tuchukue mazingatio, tusiishi hivi hivi. Muislamu anaishi kwa hesabu, na mnajua maisha ya dunia ni mahesabu. Muislamu inatakiwa leo yake iwe bora kuliko jana yake, na kesho yake iwe bora kuliko leo yake. Lakini ole wake yule ambaye jana yake imekuwa bora kuliko leo yake, na kesho yake ikawa bora kuliko leo yake. Sayyidina Zainul Abidin, mjukuu wa Sayyidina Hasan Ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhum anasema almautu khairun la, mtu wa sampuli hiyo kufa kwake ni bora. Wallahi kuna watu wakifa ni bora kwao, so kila siku wanaharibu tu, baada ya kupanda katika kheri wanaharibu. Mwaka uliopita angalia ulikuwa nani katika society, angalia ulikuwaje katika jamii, angalia madeni yaliyokusonga. Tahawal, mwaka huu jaribu kubadilisha gia, insha Allah. Kaifa nastaqbil as-sana aljadida, vipi tutaupokea mwaka huu mpya? Mwaka huu nitaupokea kwa kuhifadhi Qur'ani. Mwaka uliopita nilizembea, mwaka huu nitaupokea kwa kufanya kazi kwa bidii. Mwaka huu nitahakikisha nalipa madeni ya watu. Mwaka huu nahakikisha naacha dhambi jumla jumla, natubu, kwa sababu kuja kwa mwaka mpya wallahi ni alama tunazidi kuelekea kaburini. Mwenye adabu anasema fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'duka ya ibna adam innaka anta min ayyamin, wewe binadamu si chochote, wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'duka, ikipita siku sehemu yako imeondoka. Hivi sasa mimi na miaka 39. Miaka hii kipindi nilivyokuwa na miaka 5 10 nilikuwa mbali na kaburini. Hivi sasa ya raiti shimo langu lingechimbwa liko pale, ningeona nazidi kulisogelea, sio mimi tu, na wewe na yule. Kwa hiyo siku zinaondoka, siku zinakwisha, mwaka mpya wanasema na mambo mapya. Leo cha kujifunza katika mwaka mpya si mwaka mpya, basi tuongee mageni, sio mapya. Mapya yote yashakwisha. Tuzungumzie mwaka mpya na upendo, tuzungumzie mwaka mpya na mahaba na mapenzi. Mapenzi ni jambo kubwa, na mapenzi yana majina mengi sana ndani ya Qur'an al-Karim. Kupendana Waislamu ni jambo la wajibu. Mapenzi yakiwepo sehemu, kwanza riziki zinafunguka, ujamaa unazidi. Ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tanaza'tum, msiwe mnagombana gombana, msibishane bishane, msivutane vutane, kwa sababu mkibishana bishana, mkigombana gombana, cha kwanza mtawekeana vifundo, alafu nyoyo zenu zitakufa, na zikifa nyoyo zenu, ile nguvu yenu ya pamoja itaondoka. Tumehamasishwa sadaka hapa, lakini mhamasishaji kazungumza jambo la kweli, lakini kama una chuki naye, hata kama kasema la kweli, huwezi ukatasadaka. Kama huna mapenzi na viongozi wa msikiti huu na waumini wa hapa, huwezi kutasadaka. Na kuna baadhi ya watu, wa anna almasajida lillah, hii misikiti yote ni nyumba zake Allah, lakini msimamo wake, mambo ya msikiti huu si mambo yake, ana firqa yake, ana kundi lake, pengine anasalia kule Morogoro, pengine ni minhaji ya Ansari Sunnati Muhammadiya. Sasa leo amesali kwamba wakati umempita, lakini pengine kwa jambo hilo tu ile kukatana, asichangie. Watu wenyewe wa bid'a tu, bora sadaka yangu nikaichangie kule Morogoro, msikiti upate kuendelea. Kukhtilafiana kupo na ikhtilafu ziko kote duniani. As-sahaba takhtalafu, hata masahaba wakubwa wamehtilafiana, lakini sisi wa Tanzania hatuna ikhtilafu. Sisi tuna chuki, sisi tuna magomvi. So ikhtilafu gani hizi zinatuondoshea mapenzi baina yetu, zinatuondoshea upendo baina yetu? Kwa hiyo leo tutakachokizungumza, shauri ya mwaka mpya.
Tunataka tuoteshe mbegu ya upendo. Upendo hauji hivi hivi. Upendo una cost. Upendo una gharama kubwa sana. Na upendo unapandwa kama mnavyoona mbegu. Waarabu wanasema Israel hubbu tahsudul hubb. Hebu panda mapenzi, utavuna mapenzi. Na wale watawalaji wenyewe wanasema hata ukitaka kumtawala mtu usimtawale kiwiliwili chake, usimtawale mkeo mwili wake, mtagombana na hutopata unachokitaka kwake. Hebu mtawale moyo. Umetawala nyoyo za Waislamu wenzio, umetawala nyoyo za watu unaowalingania, umemtawala moyo wa mkeo, au ndio mabavu mabavu. Kuutawala moyo kuna gharama kubwa. Upendo ni gharama, upendo una cost, na upendo ukishamea habari zake kubwa. Na upendo ni ishara ya Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na yeye anayatafuta mapenzi. Anasema man yartadda an dini, atakayertad akaacha dini kwa kasumba zake, Mwenyezi Mungu ataleta biqaumin fasayati Allahu, Mungu ataleta watu wapya, na wao wakija si kwa ajili ya kuswali, si kwa ajili ya kwenda Maka kuhiji, si kwa ajili ya kuchangia sadaka hapa. Ishu yao moja, yuhibbuna, kazi yao ni kumpenda Allah, na yeye Allah awapende mapenzi. Masahaba walikuwa wanayatafuta sana mapenzi kwa Mtume Muhammad. Katika Ghazwat al-Muraisi, vita ya mabendeji, mmoja kati ya sahaba aliingia katikati ya safu za maadui, alifanya kazi kubwa mpaka ikaja futha, sababu yeye yake ushindi mkubwa ukapatikana. Mtume anamtizama mwanaume anachokifanya, na furaha ya Mtume ili umguse sarira, ule ukereketwa wake ufanye jambo la dini, lazima akupe kongere zako, lazima akusogelee, lazima akupambe. Yule bwana alivyoona amefanya shughuli ile, kaua maadui wengi, akajua leo nimeuchota moyo wa Mtume Muhammad. Akaja mbele za Mtume akamwambia, ya Rasulullah, man ahabba an-nasu ilaika. Akinyanyua nyanyua panga lake lile kumkumbusha, leo nimefanya jambo kubwa, hebu sema mwenyewe watu wasikie, wewe unampenda nani katika watu? Anauliza sali, anajua tabia, wewe bwana, si unaona mambo yako. Man ahabba an-nasu ilaika, wewe unampenda nani? Tueleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Aisha, mimi ninayempenda mapenzi hayo mke wangu Aisha, kwake nimekufa nimeoza. Asema, oh, mimi sizungumzi mambo ya wanawake bwana, hapa tuko wanaume. Angalia upendo. Mtume hakuwa na kificho, nampenda mke wangu, na hili si tusi na ni sunna kusema nampenda mke wangu, nampenda mke wangu mimi Aisha. Asema katika wanaume mwingine nani? Anajua taambiwa yeye, asema abuha Aisha. Basi kama ni wanaume, mimi nampenda baba yake Aisha, Abu Bakar ni Siddiq. Yule bwana akaona hapa nafasi tena hamna. Kuna mambo ameyafanya huyu Abu Bakar, akauchota moyo wa Mtume Muhammad, mapenzi. Na kila mmoja alikuwa anapenya apendwe tu na Mtume. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali sala ya Eid, ashakuwa mtu mzima kidogo, na sala ya Eid ilikuwa ni uwanjani. Akatafuta pa kuegemea, hamna. Akamfuata mtu mmoja, rajulun habashi, mtu mweusi, asili yake Ethiopia, anaitwa Bilal bin Rabah.
Sogea Bilal, akamwegemea. Masahaba wanaona wivu, wapenda nao wao, mapenzi hayo. Na walipikwa hivyo. Ilikuwa sahaba njiani akikutana na sahaba mwenzie, ile furaha yake mpaka anasahau ndugu zake wa nyumbani, anajua ndugu yangu. Na leo ukiona watu wanatembeleana na kupendana kwa mjuano, ni katika ishara za kiyama. Mwaka mpya na mambo mapya, tufanye nini ili tupendane? Upendo duniani kote una makundi manne. Kundi la kwanza linaitwa romantic love, na kundi hili lilianzia jinani, peponi. Romantic love ni upendo wa kimahusiano kati ya mwanamke na mwanaume. Hapa katikati kuna mapenzi, na mapenzi haya alianza Sayyidina Adam kumpenda Ummina Hawa Umm al-Bashar. Sayyidina Adam alayhi salam alipendana kweli kweli na mkewe Sayyida Hawa. Waliishi peponi kwa kupendana sana, hata walipokuja duniani walishikana, walipendana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin. Miongoni mwa alama za Allah ni sisi kuumbiwa wao ili tupate utulivu, lakini kati ya sisi wawili akatuwekea mapenzi ya sampuli mbili, huruma ya kweli na mapenzi ya kweli, kuchumana nyoyo. Ndio maana ukidaiwa talaka unachanganyikiwa sana. Inawezekana mtu kama mie leo hutuba ikaishinda kwa sababu pengine wife ataka kusema niende nyumbani. Aklia huwezi kudharau, si kitu rahisi. Kwa hiyo mapenzi ya kwanza ni romantic love. Hayo ndio yanachukua namba moja. Kuna zaidi ya watoto, ndo hayo sasa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kwanza mwanzo, kisha walbanin walqanatir na kuendelea. Mapenzi ya pili yanaitwa family love, ni mapenzi ya watoto. Unaweza ukagombana na mtu, shauri umemgusa mtoto wake. Shuleni kule mwalimu anaweza akamwadhibu mtoto wako ukashindwa kustahimilia, ukaenda kumvamia mwalimu yule. Na haya ndio maisha. Na ikipatikana tofauti ni tatizo linazalisha uadui. Yaani mapenzi sehemu yakiondoka tu ni shida. Kuna baadhi ya familia zimevamiwa, hazina mapenzi. Baba anagombana na watoto wake, baba hawapendi watoto wake, baba hawapendi watoto wa mke huyu, mama anagombana na watoto wake mpaka wanafikishana mahakamani. Hapa upendo umekosekana. Kwa hiyo upendo namba mbili ni family love, ni upendo wa kifamilia. Lakini upendo wa tatu ni friends love, ni upendo wa marafiki, ni upendo wa kishabiki. Mtu unaweza ukamkuta akatoka Mbeya akasafiri usiku hata na maroli, anakuja Dar es Salaam kwa sababu kuna timu ya marafiki yake wanacheza. Ni mpenzi wa Simba, imemshughulisha. Ataacha kazi, ataacha kulima, ataacha ofisi, lazima aje, ataenda uwanja wa Taifa hata kama watakesha mpaka usiku. Huu ni upenzi. Mapenzi hayaepukiki, wewe tafuta tu njia sahihi, unapenda penda vipi? Ndio maana tukaambiwa ili tusalimike lazima tumfuate Mtume maeneo matatu: fi suratihi, ule muonekano wake, alivaaje, alikuwaje, alitembeaje, siratihi, mwendo wake, sariratihi, ukereketwa wake. Lazima utengeneze mapenzi mapema. Na leo mapenzi kama vitu kama mipira hatujiwezi. Wallahi, siku za mipira watu msikitini huwaoni upenzi ule.
Na mtu anaweza akatoa pesa nyingi kufadhili mpira hata kama kuna pombe ndani. Mapenzi. Kwa hiyo mapenzi namba tatu ni mapenzi ya marafiki. Mtu anaweza akampenda rafiki yake mpaka akaharibikiwa. Ndio maana wale wataalamu wanasema, na kabla ya wataalamu tumekashaona, asema adinul mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kila mmoja atizame nani amfanye rafiki. Hivi sasa kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao tu, hata uonekane una akili timamu, utaonekana umerukwa na akili. Angalia rafiki yako ni nani. Kama uko na mwizi na wewe utakuja kuiba, tafuta rafiki aliosimama sawa sawa. Lakini upendo wa mwisho, upendo wa nne, na huu ndo upendo mkubwa, huu ni upendo wa Allah. Ni upendo wa Allah dhidi ya viumbe wake. Huu upendo wa aina tatu niloutaja una viwango, una limit, lakini pia mara nyingine una masharti. Mtu atakwambia nitakupenda ukifanya hivi, usipofanya hivi siwezi kukupenda. Una masharti na una tabu, na sometime unakatika. Mnapendana na mkeo, mapenzi makubwa, ghafla tu talaka inatuka, hakuna sababu, anakuchanganya, unalia miezi miwili mitatu, ushasahau. Upendo huu una pancha, una shida, una vurugu. Lakini wallahi kuna upendo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal dhidi ya waja wake. Jamani, upendo wa Mungu muhisi, muone, huu hauna masharti. Mwenyezi Mungu alikupenda wewe kipindi unazini guest house, unafanya liwati guest house, tena na mke wa mtu, bado Allah yuwakupenda mpaka leo. Umetubia wewe, umekuwa msalihina, bado Mwenyezi Mungu anaendelea kukupenda. Kuna watu walikuwa walevi kweli kweli, wacheza kamari kweli kweli, washirikina, bado Mwenyezi Mungu aliendelea kuwapenda, na hivi sasa wamerudi kwake, bado ameendelea kuwashika, anawapenda. Kuna watu waovu na waovu, Mwenyezi Mungu aliwapenda mpaka hivi sasa wamerudi, anawapenda, na wengine bado hawajarudi, bado Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anawapenda. Mtizame Allah mpaka anadiriki kusema nimeleta dini hii, ishini ndani ya dini, lakini mkiiacha dini nitatafuta watu wengine wataingia, watanipenda na mimi nitaendelea kuwapenda. Mwenyezi Mungu anapenda sana waja wake, anampenda mja mmoja mmoja. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna tajiri wala maskini, mwenye elimu wala mjinga, wote ni wake. Siku moja malaika walimwambia Allah, hawa binadamu wanavyokuwa asi, si waue? Akasema, ya reti mngewaumba nyinyi msingesema hivi. Na kuna ishara nyingi sana za mapenzi yanayomiminika kwa Allah kwa waja wake. Anatupenda na anatuvumilia. Ungepewa macho ya ghaibu, ungenyanyuliwa mpaka juu tu, alafu majumba ya watu yote ukaoneshwa, uchungulie yanayofanyika hasa usiku. Wewe ungekuwa mtoa adhabu, ungesema ya Rabbi, maliza watu wote, hamna hata mtu mmoja aliyokuwa salama. Lakini Mwenyezi Mungu anavumilia na anapenda na anawapa riziki zao, anawaruzuku. Wamepita wenye jeuri kubwa na Mungu anazidi kuwaneemesha. Sasa Mwenyezi Mungu ana nyumba zake jamanini, na nyumba zake ni hii misikiti hii, na hii misikiti ndani yake mna auliya Allah, vipenzi vyake Allah. Sasa nyinyi watu wa Mungu, mwigeni Mola wenu, yeye anakupendeni. Kwa nini nyinyi wafuasi wake hamumpendi, hamupendani baina yenu? Misikiti leo imekuwa inahubiri chuki. Misikiti leo baadhi inaleta bugdha, hakuna upendo baina ya Waislamu. Yaani Waislamu wa zamani ukiwalinganisha na sasa hivi ni different ma baina samai wal ardhi. Msikitini leo unaweza ukafa njaa, watu hawapendani kabisa. Utashangaa kuna watu wengine katika society, mchekeshaji tu, comedian tu, Ana uwezo wa kufanya mambo akachota nyoyo za watu. Mtu mjinga mjinga tu akipita hapo anapita na kundi la watu. Si kwamba watu wanapenda upuzi upuzi, hapana. Amejua kutawala watu nyoyo zao, amewaarifisha, amewagusa. Sasa unakuta wale watu wanampenda. Unakuta leo mkiwa na mambo yenu ya kidini, sijui mashindano ya Qur'ani, mnatafuta wale wale, japokuwa hawana maadili, kwa sababu mkiwapata mtapata watu wamejua kuonesha mapenzi kwa watu. Hawa wasanii wanaoimba nyimbo hawa wanasema maneno gani mpaka wanapendwa na maelfu ya watu? Wana maneno wanayatonesha katika nyoyo, wamezilenga nyoyo za watu, na zile nyoyo zile zimewapenda, zimewaelekea hawa watu. Sisi kama mashehe, kama wazungumzaji, tumeshindwa vipi kuchota nyoyo za hawa watu? Si kweli kwamba anayeongea haki hapendwi. Mtume alikuwa anapendwa kuliko mtu yoyote katika dunia, na alikuwa halegezi mambo. Zaina Thauban alijificha sehemu kalia, Mtume akamwambia, ma yubikika ya fata, unalia nini? Asema, anta habu ilayya min nafsi, anta habu ilayya min mali, anta habu ilayya min ahli, anta habu ilayya min kulli shay, mimi nakupenda kuliko chochote, nalia tunakupenda ya Rasulullah. Alipendwa, alijua kucheza na nyoyo za watu. Ndo mmoja anasema, wala sihofi maadui wa Kiislamu pengine watauvuruga Uislamu, ila ninachohofia mimi duatul muslimina, pengine wale walinganizi wa Kiislamu kupitia maneno yao wanaweza wakawatoa watu katika dini. Maneno yamekuwa makali bila sababu, kashfa zimekuwa kali, ni maneno si ya kujengana, ya kuvunjana kabisa. Kumbe ulimi unaweza ukatengeneza mapenzi na mkeo. Mkeo ukimjulia na ulimi tu yale maneno akakupenda, asipende mwingine. Kumbe hata Waislamu wenzio ndani ya Tanzania na nje unaweza ukawavuta na ukawaelekeza katika kheri. Usulubi, tengenezeni mapenzi. Mapenzi ni jambo kubwa, yakiwepo sehemu mapenzi, umoja wenu utakuwa mkubwa. Kama mnakumbuka miaka ya zamani, mfano tumekuja kuswali Eid al-Fitr, basi wallahi unamkuta mtu mmoja ashaweka oda ya Waislamu 20, anaenda kunywa chai nao kwake. E bwana, mzee fulani, tutakutana kwa mzee fulani inshallah. Kila mtu anaidi, lakini yale mapenzi. Kachukua maimamu wote Ijumaa kama ya leo, e bwana, kwa mzee fulani leo tukutane, mwaliko. Mtu analaumu, jamani, nimekualika Ijumaa ile hujaja. Basi hii mapenzi. Lakini sasa hivi sio hivyo. Watu wakiwa akishakuja kwenye Idi, anasogeza gari yake, anauliza haraka haraka, dada kashaingia ndani ya gari, mtoto haya, mwiteni babu yenu aingie, ingieni haraka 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 haraka, familia tu, sio watu wengine. Na akitokea mtu mwingine, naam Sheikh Othman, ndio mnaenda nyumbani, ndio Sheikh, taonana Ijumaa ijayo. Alimradi asije akaingia, si katika sisi, mapenzi yameondoka. Na ukweli wa mambo, tunakutana humu msikitini, wengine tukikutana kule nje, hata kama mtu anapita na gari, hata salamu hakuna, hatusaidiani, tumechoka, tuna njaa, na kuna watu tunasali nao zaidi ya Bakhresa msikitini. Kuna watu wana miradi Omani, kuna watu wana miradi Dubai, wanasafiri kama nini, hatubebani. Ndio maana leo bwana, ukubali tu kama umeutafuta ushehe, wewe utaka uwe shehe, atakulipa Mungu, lakini utakufa maskini mpaka mwisho. Hakuna kubebana, hakuna kupeana zaka, hakuna kusaidiana. Inawezekana hapa tuliposwali leo kuna mtu mmoja ni bilionea, ana majumba kuliko maelezo Dar es Salaam hii, lakini kwa sababu hakuna mapenzi, hizo pesa zake anaweza akaenda kula nje Mkristo. Mapenzi yamepotea Waislamu, hatuna mapenzi. Ndiyo maana sisi tunaoswali tuko radhi kuibiana hata viatu. Alokuja ni maskini, viatu vyenyewe kanunua juzi kwa mkopo, anaondoka pekupeku. Tuko radhi kuibiana simu, ukijua hatupendani. Pale chooni inawezekana kuna mzee kabanwa na mkojo, tena unampa mgongo, hapishwi. Hakuna mapenzi. Zamani pita Pita, ingia, ingia wewe, ingia wewe. Mapenzi yameondoka. Sasa hivi sasa mwaka mpya umeingia, kila mmoja ajitahidi. Inshallah kila alonzunguka nitajitahidi kumuonesha upendo. Ukipenda watu, Allah atatia saini, utapendwa na kila mtu, utapendwa mpaka na maadui zako. Na ukipendwa ndio umetoka, ndugu yangu Muislamu. Utaitwa kila sehemu, utaitwa hata pale ambapo hujapafikiria. Tengeneza mapenzi. Anza kwanza na mkeo, anza tena na wazazi wako, anza tena na familia yako, anza tena na mtalaka wako, anza tena na maadui zako, alafu pendana na Waislamu wenzio. Anza kuwapenda viongozi wa dini kwa vile unavyoweza, shirikiana na wao, pendaneni Waislamu. Umo umo gereji, kuna wengine ndo ameanza leo gereji, hana hata hela. Mimi hapa Shauri Moyo nishakaa ufundi miaka kama mitatu. Mwaka wa kwanza mimi najifunza ufundi, sijawahi kula mchana mwaka mzima. Hiyo hela nitaipata wapi? Jua kali, Shauri Moyo pana kajua kweli kweli. Lakini Waislamu wapo, sijamuona hata mmoja siku akamwambia we dogo, kachukue chakula pale kwa mantilie. Ukimwona Muislamu mwenzio usimuache. Wewe unamwona kijana mdogo anamenyeka, ana sijida kabisa, huyu ni Muislamu, na wewe ushatoka, wala huna hata mpango naye. Kila mmoja afe kivyake. Tutengeneze mapenzi baina yetu, na vile vile michango iliyotajwa leo tuiendeleze insha Allah taala, na tunamwomba Allah atupe taufiki mwaka huu tuushuhudie na mwaka mwingine ujao tuushuhudie na tupate mabadiliko insha Allah taala. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'i al-lagwi wa fudul al-khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وغمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.